Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema ukipenda boga penda na ua lake, au sio? Ya huo msemo bwana umekuja kutumika sana baada ya kuonekana kwamba Omah Lay bwana pamoja na Tanasha Donna Oketch bado inavyoonekana wanaficha ficha, lakini penzi lao lipo, au sio? Na naona hapo Wakenya wengi sana wanamuita Omah Lay shemeji, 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 shemeji. So wao wanaficha ficha, lakini watu wanaamini hawa watu inawezekana kwa namna moja au nyingine huenda kweli wakawa wana date, kwa sababu hapa naona shemeji, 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 shemeji. Na hii hapa jamani imekuja imetokea baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa ameposti picha akiwa yeye pamoja na mtoto wake katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli mwezi huu wa Ramadhan. Naona hapo Tanasha kapendeza katika ushungi wake safi amevaa, unaona. Sasa Omah Lay bwana amekuja na kucomment hapa kwa kuweka emoji ya love mbili. Omah Lay amekuja kucomment hapa kwa kuweka emoji ya love mbili. Naona pia hapa Juma Lokole naye amekuja hapa naye akaweka emoji za love, lakini ameshambuliwa kweli kweli. Juma Lokole ameshambuliwa kwa sababu wanamuona ni mnafiki, kwa sababu alisema Tanasha Donna Oketch ni gogo, Tanasha Donna Oketch sijui ni nini. Kwa hiyo wanaona huyu hapa hana ushikaji wowote na Tanasha Donna Oketch, ni unafiki tu. Huyu hapa akaja akamwambia Juma Lokole, mnafiki, mnafiki wewe, kutwa unawananga Instagram, alafu sasa hivi unamwaga makopa, pumbavu mjinga wewe. Kwa sasa kwamba toa shetani wako hapa, kwa sasa kwamba go away with your fake love. Anasema kwamba hatutaki kumtumia mtoto kama kiki kama ambavyo ilivyo kwa upande wenu. Huyo pia sasa kwamba unatafuta nini kwa Mkenya wewe na umbea wako, pumbavu mkubwa. Kwa sababu kwamba leave our queen alone, stop. Anasema we don't need you here. Sasa kwamba we koma, nenda zako huko, hatukuhitaji. Huyo anamshambulia Juma Lokole kwa sababu kwamba Juma mbea kweli wewe, nenda huko, mnafiki mkubwa. Kwa sababu kwamba ambia huyo deadbeat atume pesa hata ya pipi. Jamani. Kwamba Diamond Platnumz hatumi hela, lakini mtoto bwana mbona yuko safi, maana yake anahudumiwa na wazazi wote. Diamond anatuma pesa, ndio maana hata kipindi kile aliweza kusema kwenye redio kabisa kwamba bwana sasa hivi namshukuru Mungu kiukweli, wazazi wangu wote, wazazi wenzangu wote nipo nao sawa, na kila mmoja sasa hivi namtumia pesa, japokuwa kuna mmoja aliweza kulalamika, Tanasha Donna Oketch aliweza kulalamika kwamba anahitaji atumiwe pesa kubwa kama anaopewa Zari, lakini nikasema haiwezekani kwa sababu matumizi ya South Africa ni makubwa kuliko ya huku kwetu East Africa. Unaona? Alafu yule pia ana watoto wawili lakini huyo na mtoto mmoja. Unaona? So huyu hapa anasema eti Diamond atumi pesa, so anasema ambia huyo deadbeat wako atume pesa hata pipi. Kwa sababu kwamba hii si kwa peji ya Zuchu, mnafiki mkubwa wewe, hatukutaki huku. Huyo ni Juma Lokole. Omah Lay bwana ni amekuja kuweka emoji za love love. Huyu hapa akaja akasema shemeji yetu tunakupenda sana. Huyu hapa akaja akasema Omah Lay tuko tayari uweze kumlea mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini Diamond alisema kwamba yeye hana shida kuona mtoto wake analelewa na baba mwingine, hana shida kabisa, kwa sababu anasema kwamba hata yeye ataoa mwanamke mwingine na yule mwanamke atakubali kuishi na watoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo maana yake hata yeye pia kumove on na wale wanawake wakaenda kuolewa na wanawake na wanaume wengine, yeye hana shida kusema eti sijui mtoto wake sijui hatalelewa na baba mwingine, sijui hataki alelewe na baba mwingine. Nope. Cha msingi tu ile mtoto aendelee kufahamu huyu ni baba. Diamond Platnumz ndo baba yetu, na baba anasimama katika majukumu yake, anahudumia mtoto pasipo kubagua mtoto wa nani na mtoto wa nani, wote wanatumia matumizi sawa, hana shida kabisa. Kwa maana yake Omah Lay kama let's say labda iwe ni kweli sasa wana mahusiano na Tanasha Donna Oketch, ikitokea labda amemuoa kabisa, amemweka ndani, Diamond hana shida kuona mtoto wake analelewa na Omah Lay. Huyu hapa anaweza kwamba Say Smith sasa kwamba marry her, she is too cute Omah Lay.
Sasa kwamba shemeji letu la taifa, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Omah Lay love you big big, kwa sababu kwamba afu wewe Omah Lay mimi nitaacha kukupenda. Sijui ana maana gani kwamba mimi nitaacha kukupenda, kwa sababu kwamba my favorite Omah Lay, do another hit song, kwa sababu kwamba jamani, kuona hawa watu tutasubiri sana. So wapo ambao wanaamini kwamba Omah Lay anaweza kamuoa mwanadada Tanasha Donna Oketch, lakini kuna wengine hawaamini kama hicho kitu kinaweza kikatokea, kwa sababu pia kuna wengine bado mpaka sasa hivi wanaamini Omah Lay na Tanasha hawako katika mahusiano, kama ambavyo Omah Lay alisema yeye na Tanasha Donna Oketch ni marafiki tu, hana mpenzi Kenya, lakini ana best friend. Unaona, ana best friend wa kike ambaye yupo Kenya. So watu wakasema ni Tanasha Donna Oketch. Na Omah Lay akaja akasema kwamba nina siku nyingi sana bila kufanya tendo la ndoa. Watu so wakaunganisha doto wakasema kwamba labda inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu Omah Lay anasema ana siku nyingi bila kufanya tendo la ndoa. Kwa sasa Tanasha Donna Oketch kama yuko naye sidhani. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba mshonee gang gang, sijui maana gani, kwa sababu kwamba our in law, kwa sababu kwamba our in love, kwamba our in law sio our in love bwana, samahani, kwa sababu kwamba wow, kwa sababu kwamba real our in law. Mwingine akasema kwamba kinuthia, sijui maana gani, kwa sababu kwamba shemeji yetu huyo, kwa sababu kwamba chorea jo. Huyo mwingine akasema kwamba wow, Tanasha Donna Oketch tunakupenda sana. Mwingine akaja akasema kwamba katoto ketu kamekuwa kanasebu manake, au sio? Sasa kwamba Diamond anafanana sana na huyu mtoto Omah Lay, umeliona hilo? Haya bwana, anamuuliza Omah Lay kwamba Diamond bwana anafanana sana na huyu mtoto Omah Lay, unaliona hilo au ulioni? So nadhani hata Omah Lay pia anajua Tanasha Donna Oketch alikuwa ni mwanamke wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata yeye manake anavyoenda kuwa naye anakuwa tayari anakaa historia kwamba Diamond Platnumz bwana tuna mtoto wake hapa nyumbani. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini vile vile Diamond anakuwa na urafiki sasa na Omah Lay kwa sababu si mtu anayemlea baba na aliye mtoto wake. Patamu hapo. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.